Nimejikalia hapa nje siku ya leo, ninasoma kitabu na kitabu cha huyo mama anaitwa Joyce Meyer, mnamfahamu wengine. Kitabu kinaitwa Seize the Day, Living on Purpose and Making Every Day Count. Seize the day, manake kamata siku, shikilia siku, usiruhusu siku inakuchoropoka. Ndio maana yake, yani siku hiyo lazima uikamate. Alafu anasema living on purpose and making every day count. Unaishi kwa makusudi, unaishi kwa malengo, na kwamba kila siku lazima iwe na hesabu, yani iwe na faida. Ndio maana yake. Yani sio unaishi ishi tu, unatakiwa unaishi na kwamba kila siku inapoingia na kutoka, ukifika mwisho kuna faida imepatikana katika siku ile. Sio unaishi ishi tu maisha ambayo hayajulikani. Unaishi ukiwa na malengo, unaishi ukiwa na makusudi, yani kuna kitu umekilenga ambacho unataka ukitimize katika maisha yako. Ndicho ambacho huyu mama huyu anatufundisha kwenye kitabu hiki. Sijui kama unacho, lakini anyway, leo nataka nizungumze kitu cha ajabu sana. Kuna kitu nimekiona katika siku mbili tatu zimepita, baada ya kuwa bunge limevunjwa. Sasa nikaona picha moja hivi ambayo ikanifurahisha, lakini pia ikanifikirisha. Hiyo picha niliyoiona ni ile picha ya mle ndani ya bunge, ndani ya bunge letu lile, lakini nikawa ninaangalia chini kwa sababu bunge letu limekaa vizuri sana. Tuna bunge zuri sana katika dunia hii, bunge limekaa bomba. Sasa nikawa naangalia kwenye sakafu, kuna kitu kikanishangaza. Wakati naangalia kwenye sakafu, nikaona kwamba ile sakafu ile wanakopitia waheshimiwa, nikaona kwamba wameweka mapambo, urembo wa bendera. Wameweka urembo wa bendera. Sasa hapo akili yangu ikaanza kuzunguka. Bendera yeyote, nizungumzie bendera ya nchi yetu, ni kwamba makusudi ya bendera yako makusudi mengi, ikiwa ni pamoja na kutambulisha nchi. Yani bendera inapoonekana watu wanajua hiyo Tanzania. Lakini bendera vile vile inatuleta pamoja kama Watanzania, kwa sababu ukiona bendera imesimama sehemu fulani na kuna nyingine sehemu fulani, unajua upande wa ile bendera ya kwako ndiko ambako wewe Mtanzania inabidi ukimbilie. Anyway, sasa bendera imekusudiwa kupeperushwa, inapeperushwa, ndio kazi ya bendera. Au bendera imekusudiwa kwamba inawekwa kwenye ukuta hivi, lakini sijawahi kuona bendera inawekwa chini. Nikuulize swali. Hivi nikichukua bendera ya Tanzania, tuseme sasa hiki kitabu ndio kimekuwa bendera ya Tanzania. Okay, kitabu hiki ndio bendera ya Tanzania. Alafu kitabu hiki ambacho ni bendera ya Tanzania, alafu unikute mimi nimekiweka chini, yani hiyo bendera nimeitupa chini alafu naikanyaga. Utasikiaje? Nakuuliza, utasikiaje? Hivi ukimwona mtu anakanyaga bendera ya nchi yako utasikiaje? Utasikiaje kuona mtu? Utajisikiaje unaona mtu anakanyaga bendera ya nchi yako? Utajisikiaje? Sasa sisi tumeweka bendera kwenye sakafu. Alafu waheshimiwa wanapoingia wanakanyaga. Wanapoingia kwenda kwenye sehemu zao za kukaa kule, kwenye vile viti vyao vile vya sponji ponji vile, wanakanyaga. Wanapotoka kwa hiari zao, aidha kwenda mariwato, au pengine mtu amekorofisha, spika amesema mtoeni nje. Unasikia? Wanakuja wale maafanda wale walinzi wale wabunge wale, wanakanyaga bendera. Wanakwenda wanamshika yule mbunge, alafu wanamtoa nje, wanakanyaga bendera. Unasikia kile ambacho nasema? Yaani tunasikia raha kukanyaga bendera. Hivi bendera kweli ilikusudiwa iwekwe chini ikanyagwe? Chochote kinachokanyagwa maana yake ni kwamba kimenyang'anywa heshima. Unasikia? Huwezi ukawa na kitu kizuri ukakanyaga hata siku moja. Huwezi ukachukua hela ya, kwa mfano hela zetu za Tanzania afu ukazikanyaga kanyaga, haiwezekani, utakamatwa na polisi. Hela tu ukikanyaga inakuwa ni shida. Kwa sababu pesa na yenyewe ile ni simbo, ni alama ya nchi yetu. Huwezi ukakanyaga afu ukaonekana uko salama, haiwezekani. Unawezaje ukaweka alama ya taifa la Tanzania inayowakilisha utukufu wa nchi, heshima ya nchi, wananchi wote kwa jumla, mali walizonazo, nasikia bwana, na kila kitu kizuri cha nchi. Yaani alama ile unaiweka chini alafu unaikanyaga, unasikia asubuhi na asubuhi na asubuhi mpaka mwisho mpaka mwisho, na inakanyagwa kila siku, miaka inaingia miaka inatoka, na hakuna mtu ameshtuka kwamba jamani tunakanyaga bendera.
Lakini bendera ya nchi imewekwa kwenye sehemu za kutembelea watu, alafu watu wanakanyaga kwa sababu ni waheshimiwa. Kwa nini msiweke alama ya almasi na dhahabu zetu tukaolao tukakanyaga basi hizo? Lakini bendera ambayo ndani yake ile bendera ile inawakilisha ukombozi wa nchi ile, kuna uhai wa watu wamekufa kwa sababu ya kutafuta ile alama ya kutafuta ukombozi wa nchi. Leo ukombozi wa nchi unakanyagwa na hakuna mtu anashtuka. Mimi nasema hivi katika mawazo yangu, katika fikra zangu, labda kama kuna maana nyingine kwamba bendera ukiikanyaga ndipo unapoipa utukufu. Mtuambie kwa bara, unajua mzee Fumbua Macho, ile bendera tumeweka pale chini, tunapoikanyaga sasa hivi ndio tunaipa utukufu. Lakini chochote ambacho huwa kinakanyagwa, jamani, ni utukufu ule? Tuambizane ukweli. Unapokanyaga kitu umekipa utukufu. Yaani kwa mfano atokee mheshimiwa rais afu tumkanyage, ndio tumempa utukufu? Tumempa utukufu rais kwa kumkanyaga? Nauza swali. Au akitokea pengine bibi harusi na bwana harusi tukawakanyaga, tumewapa utukufu wale? Tumewapa utukufu? Tunawezaje kufikiria kuweka bendera? Unaweka bendera, unaiweka bendera chini ili uikanyage? Mimi nasema ndugu zangu hivi, bendera huwa inapeperushwa au bendera unaipamba. Unaweza ukaipamba kwenye ukuta au unapamba pengine katika yale masherehe. Ile imekaa vizuri. Ile sina maneno. Lakini hii ya kukanyaga bendera, jamani, mnijulishe vizuri. Naombeni mnipe ufahamu. Kama inabidi leo mnifumbue macho. Tunakanyaga bendera kwa nini? Unawezaje ukaweka alama ya taifa chini alafu unakanyaga bendera alafu unasikia raha? Mimi nasema hivi, kukanyaga bendera ni kuidhalilisha, kuiona ya kwamba haifai, ni kuidharau, ni kuibeza na kutokuheshimu kabisa watu waliopambana na kupigana na watu wengine wakafa kwa sababu ya uhuru wa nchi yetu. Mimi ningeomba jengo la bunge lingefunguliwa lile, alafu bendera ikaondolewa, mkaweka vitu vingine, itakuwa imekaa vizuri. Naitwa Mzee Fumbua Macho, kazi yangu ndo kama hiyo. Kazi yangu ni hiyo, kufumbua watu katika kona mbalimbali ili tujue mambo mbalimbali katika aina na katika njia mbalimbali. Kama unasikia raha niandikie basi. Pepere yangu inasema fumbuamacholeo@gmail.com. Akaya.